Mtazamaji wa TBC1, tuangazie habari ambazo zimepata umuhimu wa kwanza katika magazeti ya leo. Gazeti la Habari Leo limeandika ni msiba mzito, ajali ya basi lori yaua zaidi ya 40 Mafinga, majina ya waliokuwa kwenye basi yatajwa, Rais Kikwete atuma rambirambi. Mahakama ya kadhi yarejeshwa bungeni, linaandika Habari Leo. Chadema imsamehe Zitto, wasema wasomi, wadai ana watu nyuma yake, bunge latoa tamko. Na habari, picha inayopamba gazeti hili ukurasa wake wa mbele inaonyesha wakazi wa eneo la Changarawe Kalenga mkoani Iringa wakitazama mabaki ya basi na lori baada ya ajali iliyotokea hapo jana na kugharimu vifo vya zaidi ya watu 40. Tukiachana na Habari Leo, tuangazie Majira. Majira nalo linaandika simanzi kuhusiana na ajali iliyotokea huko Changarawe Mafinga Iringa, ambapo Majira linaandika kontena laangukia basi la Majinja na kuua watu 42, wengine 22 mahututi. Lilikuwa likitokea Mbeya kwenda Dar es Salaam. Mashuhuda waeleza walichoona. RPC asema haijawahi kutokea. Zitto asubiri uamuzi wa spika, asema ataendelea kutumikia wananchi kutoka atatua jimboni kesho. Hilo ni gazeti la Majira katika ukurasa wake wa mbele. Uhuru nalo linaandika majanga tena, ajali ya ua 42 papo hapo, wafunikwa na kontena la mizigo, mtoto wa mwaka mmoja atoka salama, waliokufa watajwa. Uzushi wa Slaa upuuzwe, asema Nape, asema ni bingwa wa kutengeneza uongo na kusahau, amwaga hadharani mfululizo wa matukio ya Chadema. Mbivu mbichi za Profesa Tibaijuka kesho. Zitto atunishia misuli Chadema, ni habari ambazo zimeandikwa katika gazeti hili la Uhuru. Daily News nalo linaandika pia kuhusiana na ajali hiyo ambapo imegharimu zaidi, ajali ya barabarani yaua zaidi ya watu 40. Waganga 22 wa kienyeji wakamatwa kuhusiana na mauaji ya albino, na waziri mkuu asema hakuna mpango wa kuingiza mahakama ya kadhi katika katiba. Na gazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani linaandika Simba panga la shaba, spidi sasa 120, Okwi afunguka, Piri aibukia Yanga, Ancelotti aomba radhi kwa kipigo, Jaja kizimbani Aprili, linaandika gazeti hili la burudani. Tukigeukia gazeti la Daily News lenyewe linaandika Fit Platinum ya Zimbabwe kuwasili nchini kesho kwa ajili ya mechi yake na Yanga, na Twiga Stars katika maandalizi dhidi ya Chipolopolo. Gazeti la Uhuru lenyewe linaandika Okwi yaitesa Yanga, yakata rufani TFF, bodi yapinga ushindi wa Simba, polisi yamchunguza Welbeck. Majira linaandika kipigo cha Simba cha ivuruga Yanga, wanachama wataka uongozi kuchukua hatua. Ronaldo ampiku Messi kwa wingi wa mabao. Haya. Na Habari Leo linaandika Mtibwa haitoki, yasema Simba, kipa Yanga aomba radhi. Kwa ufupi, hizo ndizo habari ambazo zimetawala magazeti ya leo. Haonga.